Jina ni Kamau wa Kisumu. Mimi ni one time damu kijana ya DCP. So Mr. Speaker, ukicompare ile maandamano yenye ilikuwanga Kenya, hiyo ni mada. Kitambo maandamano ilikuwanga mingi sana. Wakati kiongozi wetu pale alikuwanga opposition leader, kiongozi mwenye sitaki kutaja jina yake. Lakini saa hii sisi tuko kwa opposition, tunasema sisi ni one term, na sisi mtu wetu, boss yetu ni peaceful, hatutaki maandamano. Hajaienda maandamano, kiongozi wetu hajai ua mtu, kiongozi wetu ni safi kama pamba.
Waambie ukweli.
Hiyo ndio opposition tunataka.
Waambie hivyo.
Sasa hii tuko kwa opposition na Rigathi Gachagua.
One time.
Umeona Rigathi Gachagua ameua mtu? Hapana. So, opposition yenye tunataka ni hii kama ya Rigathi Gachagua.
Exactly.
Rigathi Gachagua kazi yenye anafanyia wananchi, walikutoa kama wajui unawezana na opposition. So, saa hizi Rigathi Gachagua amepea vijana 1000 kazi. Na bado anazidi ako na proposal ya kupea 1500 kazi kwa kampuni yake. So kama wewe uko hapa na huna kazi, kuja hapa, tuko na forms, tunakuregister, tunakupea kazi yenye unafanya. Mimi nikiwa hapa sitaki handout. Sisi vijana wenye tuko hapa tuachane na handout. Hii maneno ya kupigia mwanasiasa nitumie 1000 saa hii kwa opposition hakuna. Wewe kama unatafuta kazi, nitafute hapa. Rigathi Gachagua anaandika watu kazi, sasa hivi tushaandika watu 1000 na bado nataka kuandika watu 1500. So kazi ni gani? Inalingana, tuko na kazi mingi. Na pia kama wewe bado unajisikia kurudi shule, Rigathi Gachagua tuko na proposal. Tutakulipia fee ufanye mechanic. Kosi yoyote ambayo unataka kufanya, sasa hii Mheshimiwa Rigathi Gachagua anakulipia bure. Wewe bora ukuwe na ID. So sasa hii ni wasema kitu wasema ni hii. Ukicompare ile maandamano ya Singapore na maandamano ya Kenya, tafadhali sisi wa Kenya tukuwe na amani. Baba yetu anakuja kuwaokoa 2027. Riggy G anakuja kuwaokoa. Na chama tunaomba vijana tafadhali, coming 2027 mjaribu mregister. Yes, Speaker.
Unaongelea mada gani?
Na mada ya kupigana. Hii mada ya kupigana, Mr. Speaker. Kuna venye naiweka, kuna venye naiweka. Hii mada ya kupigana. So ni ile tu najaribu kuexplain sana na kuuza Gachagua venye anasaidia vijana wapate kazi, ndio sasa hii maandamano iweze kuwa. Wenyewe sasa hivi vijana wako na kazi kutoka kwa opposition leader, si kwa serikali. Serikali sasa hii hawana kazi. Serikali inatunyanyasa. Vijana wako hapo hawajalipa rent ya hii serikali. So nawaambia watoke huko mapema, wakuje waende wa register 2027, kiongozi mwenye anaokoa Kenya anakuja, Rigathi Gachagua. So wana youth, mimi nikimaliza ya mwisho, 2027 tuko na plan ya kusimama mtu wetu, tafadhali Mr. Speaker, acha nimalize. 2027 wana youth, tunaomba mregister, msimame kutoka MCA to governor. Ukikuja kwa DCP tunakushughulikia. Bora wewe uwe aspirant, uwe wise, kila kitu kuwe sawa. Mr. Speaker, mimi nimemaliza yangu. Nawaambia kesho, Mr. Speaker, kesho kama unataka kujoin DCP kesho tuko pale B Center, kuja hapo tuko na meeting, utasherehekea vizuri, utakula vizuri. Sasa hii chama ni DCP na kesho ninakushughulikia. Asante.